Kwa majina naitwa Baraka George. Mimi ni mkurugenzi wa Ararat Studio zilizopo Dodoma, lakini pia ni mmoja wa viongozi wa kikundi cha Wavunaji ambacho pia kinapatikana Dodoma. Na kikundi chetu kina uongozi ambao ni mimi kama director, lakini pia tuna mwenyekiti, vile vile tuna katibu, tuna mweka hazina, tuna mkuu wa mawasiliano, tuna mkuu wa mambo ya kiroho, mkuu wa nidhamu, lakini pia tuna mlezi. Kikundi chetu cha Wavunaji sasa hivi tuna takriban miaka 2 katika kazi, na tulianza tukiwa watu 4. Kwa mara ya kwanza kabisa tulikutana Meliwa Dodoma, ambayo ni sehemu ambapo studio za Ararat zinapatikana, na wazo lilitoka kwangu mimi mwenyewe, kwa nikashirikisha marafiki zangu kwa kuona tu kwamba Dodoma kuna vipaji vingi sana vya kuimba. Kuna wanafunzi wapo ni wengi, kuna vijana makanisani, lakini changamoto tu ni wapi wanaanzia kuimba, na lengo tu ikiwa ni kuboresha kazi ya Mungu. Kwa hiyo tukawa tumekutana, tukaanza kwa mara ya kwanza na tukajifunza wimbo wetu wa kwanza kwa mara ya kwanza ambao nadhani wengi tunaufahamu, unaitwa Neema, Je ni mara ngapi? Huo ndio ulikuwa wimbo wetu wa kwanza kujifunza. Na tunamshukuru Mungu kwa hatua hiyo, wimbo umependwa na watu wengi na watu wengi wanabarikiwa. Kwa hivyo tulianza hivyo, lengo ilikuwa sana sana ni vijana tu wa pale wanaopatikana Dodoma ambao ni Waadventista, lakini kwa sababu ya upendo tukawa pia na marafiki wengine, tukawa pia na wanafunzi ambao ni wa vyuo vikuu, tukaungana nao kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Changamoto tumekutana nazo nyingi. Changamoto hazikosi kwenye mambo yoyote yale, hata kwenye kazi ya Mungu pia kumekuwa na changamoto. Tumekuwa na changamoto ya muda, mazingira na namna ya kufanya kazi yetu.